Naam, kipindi ni habari na maelezo na ni tarehe 23 mwezi ni wa tatu 2026 saa 9 saa Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ituri, silaha mpya za gundulika tena za kamatwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jijini Kinshasa takriban pesa taslimu milioni 1.9 zikiwa na karibia milioni 2 hivi za kamatwa uwanja wa ndege wa Ndjili zikiwa njiani kusafirishwa. Kongo Central, alikuwa spika wa bunge la Kongo Central akamatwa akiwa anajaribu kukimbia kwenda Kongo Brazzaville baada ya kushtakiwa kwa detournement za pesa. Na Kinshasa tena polisi, ancien chef wa la polisi Kinshasa Charles Bisengimana naye pia akamatwa kwa njama za kujaribu kuyapindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na taarifa zingine pia utazipata hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajab Wakili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo kila wakati. Na vile vile Delly Sesanga aliweza kufanya mkutano Kinshasa, akizungumzia tu kuhusiana na troisieme mandat ya Felix, yani watu wote wanalilia troisieme mandat, troisieme mandat, Felix anatakiwa aende aachane na troisieme mandat. Pia tutakuja kusikiza yale ambayo yamejiri huko maeneo ya Mudaka, sababu kwenye habari zetu za asubuhi jana leo hii tulizungumzia hivyo, lakini tuliongea na mtu wetu ambaye yuko Bukavu na alitupatia taarifa zote. Wazalendo wamepiga marufuku soko ya Mudaka kuwa wanatozwa na magaidi wa M23, na tuanzie kwanza hapo hapo. Lakini pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tuungane, tuko pamoja ili tuweze kushirikiana kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano mu territory ya Kabare. Kabare wazalendo wametoa tangazo mara mingi na wamekuwa wakitoa hili tangazo kwamba soko ambazo zinapatikana Mudaka, soko ambayo inapatikana maeneo ya Miti Kavumu, M23 hawana haki ya kutoza tozo pale. Wanawambia ni marufuku kuja kulipisha taksi katika hizi soko ambazo nimezitaja hapo, na hizo hatuna faida ya franga ambazo mnazitoaga pale, zinaenda tena kuwasaidia nyinyi juu ya kupiganisha taifa na kuharibu tena maisha ya wananchi wetu ambao wako wanalipa kodi zao. Kwa hiyo wazalendo wakapiga marufuku, na ni marufuku kweli kweli. Wakati mmoja M23 wakajaribu kufanya makanga nguvu, sa kudharau tangazo la wazalendo, wakapima kwenda kutoza pesa. Kilichowakuta kilikuwa ni kibaya zaidi. Kwa mtu wa M23 mwenye alikuja kutoza taxi aliweza kupigwa vibaya katikati ya soko, na kupoteza maisha. So ni kitu ambacho kinakuwa kinaonesha authority ya wazalendo kwamba licha M23 inakuwa iko sehemu, lakini hawana control totale ya ile sehemu. Ndio maana sio watu wa kuwaogopa, sio watu wa kuona sema ni watu wa ajabu. Juu unaona wale nao makahoko ni binadamu kama wewe na mimi, wako na mwili, wako na maji, na sisi wote tumeandikiwa tutakufa. Ushaelewa? Kwa hiyo hawezi kukuletea kwamba yeye ni mwili wa chuma, yeye ni nini. Na wao pia wanaogopa. Gisto walikuwa hapa Uvira hapa, walikuwa wanaogopa mno. Unaona eh? Kwa Kwa hiyo ndo ambayo yamefanyika. Tuliongea na ndugu yetu ambaye yuko Bukavu na alitembea maeneo mbalimbali huko kote, Mudaka, Miti, wapi, na tuliweza kupata muda wa dakika kadhaa hivi kuzungumza, na katika mazungumzo hayo niliweza kugundua kwamba kumbe mpaka sasa hivi licha ya M23 iko muvila Bukavu, lakini hawana kontrole kabisa ya vila Bukavu na sehemu zingine ambazo wanazishikilia. Kwa hiyo tusikilize kile ambacho tuliongea. Ilikuwa ni jana usiku kuamkia hivi siku ya leo.
Karibu bwana, habari za siku ndugu yangu.
Tunashukuru Mungu bwana, lauda za kwenyu ni je?
Huko ni sawa bwana. Huko live kupitia Baraka1 TV. Tunahitaji kujua hali ambayo imeendelea Bukavu pia na Mudaka. Mudaka kulikuwa kuna utaratibu wa soko la Mudaka. Utaratibu ukoje? Una taarifa ya ndani zaidi?
Asante bwana. Kuhusu Mudaka, Mudaka en tout cas ça fait déjà 2 semaines, oui, déjà 2 semaines. Bazalendo balitumaka communiqué musoko ya Mudaka. Bakatuma communiqué musoko ya Miti, soko ya Kavumu, hawataki kulipisha mataxe za ba M23, hawataki. Bo bakasema soko isifanyike dimanche, jeudi dimanche, kuipashwaka kuwa ile marumbano saba bawaza waza wote baliingia pamoja, ba bikosi baliingia pamoja, bakasema haina mzuri kufungia watu soko na hatuwezi gombania musoko.
Musoko ya.
Mena bakaacha soko ikaendelea comme d'habitude. Sasa buwerewere hawa ba M23 bakatuma batu yabo kwenda lipisha mataxe musoko ya Mudaka. Tena walikuwa bale Munyarwanda, Banyarwanda haiko bakongomani mengi ba kule kule kwabo tu bale Banyarwanda.
Wanyarwanda ndo wako wanalipisha mataxe masoko.
Njo abo biko nalipisha mataxe mu masoko. Sasa bawaza waza nabo aye banaanza bafile, banaanza kuwa biko musoko, bale bako musoko na bawaza waza nabo biko na bafile. Alors jeudi passé déjà une semaine kukakuwa Munyarwanda moya anaanza lipisha mataxe musoko ya Mudaka, musoko kabisa kulipisha taxe na kuintimider banamuke kubatupia vitu chini. Sasa kulikuwaka elema wetu mwamu alikuwa pale akasikia kamesha balikuwa musoko banayala biko banabajimele. Bakamuingiza ingiza makaliji batu wote musoko basambarane bakakimbia bakuibiwa bakaibiwa kukimbia soko ikabakia sabale. Bawaza mwalimu ingiza mabisu na kadisparaître kabote bakapotea bakabakia tu musoko hababayuwe me bakabakia mule mule musoko. Renfort ikakia kuya bakabakia musoko na watu washakimbia bakaendani ile maiti yabo bakafomwe siku na jeudi ya kufa dimanche ya kufuata na jeudi soko haikufanyikaka. Bakakia mutindo bakasema soko yanza kuwa nafanyika mardi na vendredi au lieu dimanche na jeudi. Tena bawaza waza bakatuma communiqué soko ibakie kusiku yayo ya jeudi na dimanche.
Vile vile.
Lakini taxe hatutaki, taxe hatutaki. Ndio mpaka hivi msoko wa Mudaka leo kulikuwa communiqué tena asubuhi, depuis jana zilicirculer ma groupe za kule yeyote ku mwataone yuko nalipisha taxe Mudaka, Kavumu, Miti, Katana, Kalehe, mana kule Chirunga, antuka batabamalizia cette fois-ci maisha. Hawataki M23 iko na exploiter taxe. Taxe yenyewe iko naleta sio taxe ya chefferie, Sio taxe ya province, mais banafabriquer mataxe zao kwa kukula watu pesa bure. Ndio hali ya Mudaka ile.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba M23 haina contrôle kule kwenye iko, malgré iko lakini haina contrôle, ina perdre nani équilibre.
M23 iko bakishakuwa na chefferie bako juu bako na installer ba chef de groupement yabo na ba chef de sous village ma village bamoya bamoya. Mais bako habana tena, habana contrôle au fait, habana tena contrôle jumukisha kuwa na mwingine mais hamulipishe taxe ile iko contrôle tena habalipishe tena taxe.
Donc Yeah.
Aya bwana, hayo ndiyo ambayo tuliweza kuyazungumza na taarifa ambazo tunakuja nazo sasa hivi ni kuanzia na hili swala la Ituri. Silaha zingine zimegundulika Ituri jamani. Silaha za CRP zimekamatwa tena Ituri na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, lakini hizi taarifa utazipata vizuri zenye kukamilika sawa sawa kesho asubuhi kwenye matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV. Unajua tunakuwa tuko na mambo mingi sana lakini nikupe tu dondoo kidogo ujue ilikuwa ni wapi na nini ambacho kilifanyika pale. Kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo ya Ituri waliweza kukamata tena silaha zingine nyingi ambazo zilikuwa zinafukiwa na magaidi wa CRP yake Bwana Thomas Lubanga. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi juzi, samedi, ndio zilikamatwa ndani ya village ya Jingo ikiwa tarafani Djugu. Haya, mambo mengine sasa, zilikuwa zinafanya nini, zilikuwa ngapi, ilikuwa kwaje? Utazisikiza hizo kwenye matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV, lakini itakuwa nafasi tu ya kuweza kushuhudia kidogo uone ambacho kiko kinafanyika huko maeneo ya Jingo tarafani Djugu mkoani Ituri.
Oyo nyonso ba PKM. Ah, tala baroketi ngula sa konte baaka.
Canadair, mi section ya Canadair ya PKM. Basi boyeba yango te yango wana. Wana na Kamina.
Kozwa bango te, ofilme bango te.
Nasiliki eloko yango nabombaki.
Bifle olobi nini?
Awa mpenza toza wakati ya toza cache d'arme. Tozwi mpenza cache d'arme.
Ayoa.
Tumba esili.
Okay.
Mbanga kutu te. Mbanga
koloba te, masolo eleka te.
Ya koloba eza te. Tosali bango.
Omeki.
Récupérer bitando na bango. Et puis basambwe.
Okay.
Etando supérieur.
Haya bwana, hiyo ni kazi ya Luteni Luboya Kasha Majoni, Luteni Jenerali Luboya Kasha Majoni akiwa anafanya mkoani Ituri. Anazidi kuunganisha bwana Ituri na kubadilisha Ituri, na kazi yenye iko nafanya inaenda vizuri. Sasa hivi Muituri 85% ya ma entité za Ituri ziko bien sécurisées, ziko salama kabisa. Nasema 85% Ituri iko salama. Sababu kazi yenye iko nafanya ndugu yetu mzee wetu Luboya Kasha Majoni sio kazi ya mzaa. Ni kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka 1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga.
Kuna ujumbe pia ambao tutakuja kusikiliza hapa. Ile kwanza twende na hii taarifa. Taarifa kutoka jijini Kinshasa. Pesa takriban milioni 1.9 ikiwa zinaelekea milioni 2 zimekamatwa kwenye airport ya Kinshasa. Ilikuwa kwaje mpaka pesa zikakamatwa? Ripoti zinasema kwamba takriban pesa zinakaribia milioni 2 ziliweza kukamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Kinshasa, ikiwa ni watu wenye kuwa na nia mbaya ya kutaka kusafirisha pesa, utakatishwaji wa fedha, na kitendo hicho kiliweza kukamatwa na vyombo vya ulinzi pamoja na usalama baada licha ya kujaribu kutoa rushwa kwa wafanyakazi katika hayo maeneo, lakini ilishindikana na hivyo kuweza kuita vyombo husika na pesa hizo zikawekwa chini ya ulinzi, milioni karibia 2. Mpaka sasa hivi bado haijajulikana rasmi zilikuwa ni pesa za waziri gani, wizara gani, kiongozi gani mwenye alikuwa anataka kusafirisha hizo pesa taslim kwenda nazo nje ya nchi. Ona gisi watu wako wanaiba pesa nchini, wanazisafirisha kwenda nazo nchi ya nje, wanakwenda kuziweka kule. Ndio hii mimi niko naambia hii kuwa na mapoliticien ba madouble nationalité ni problème. Iko na mapoliticien. Sasa mimi najiulizaga hivi hapa niongee kwanza kidogo hapa ndugu zangu. Hivi iko na faida gani upumbavu ambao wanasiasa wetu wako nakuwa nao? Wewe unasema Kongo ni yako, unatumikia Kongo, unaifilisi Kongo, sawa? Fasi kwenye uko unaishi na amani, unaishi uko uhuru, uko unafanya gisi unastahili kufanya, unaiba fedha unakwenda kuziwekeza Ufaransa, Ubelgiji, Marekani, ambako kule kwenye unaenda ile pesa yako hautaikula jinsi unatakiwa uikule na uhuru wote. Badala yake utakuwa unaiwekeza kwa kulipa maushuru kila kukicha. Hakuna siku utakaa bila kulipa kodi Marekani ama nchi za Ulaya. Tunaelewana pale? Utakuwa hauna uhuru wa 100%. Kuna wakati unaweza kufanya makosa na unafukuzwa na akaunti yako inafungwa, pesa zote zinanyang'anywa. Tumeona wanasiasa wangapi ambao pesa zao zote wamezinyang'anya. Kuliko mjenge mahopito makubwa hapa, masomo manini, watu watibiwe hapa, mko mna prefere kuiba mwende mtibiwe nje, afu mje mtumike huku. Ndio hivi naambiaga yeyote mwenye iko anatumika Kongo kisha anaishi nje ya Kongo, yule hafai kabisa. Hafai, haiwezekani. Kama unataka kutumikia Kongo, njoo uishi Kongo. Huwezi kuja utumike Kongo, uibe Kongo kisha uende uinvestire nje. Ndio maana katika katiba mpya inayokuja tunatakiwa tuzungumzie hili swala la double nationalité. Kuwa étranger kuja kutumikia Mkongo ça va. Ule ni étranger, ni expatrié. Iko expat. Sawa bwana. Lakini nationaliste, mtoto wa nchi, asha ama nchi. Sasa hivi leo tuchukue mfano wa Christian Bella. Asha changer nationalité, yeye ni Mtanzania. Kisha kuya, nani pretend kuya kufanya kazi Kongo, apeleke kule. Waziri wa sheria amesema hizo pesa zinatakiwa zifikishwe kwenye vyombo husika, na yeyote mwenye alihusika na kujaribu kutakatisha fedha, kukimbia na fedha, lazima aweze kukamatiwa sheria iliyokuwa nzito na atawajibishwa mbele ya mahakama za nchi. Haya bwana. Twende Kongo Central. Bwana, Kongo Central kuna kituko. Kuna president wa Assemblée Nationale. Ancien président wa Assemblée Nationale ya Kongo Central Bwana Papi Matenzolo alikamatwa hiyo siku ya Jumamosi majira ya saa 5 za usiku akiwa anajaribu kuvuka mto wa Kongo kwenda Kongo Brazzaville akiwa na ndugu zake wawili ambao mahakama ilikuwa inawatafuta kwa ajili ya detournement ya pesa za taifa. Huyu bwana aliweza tumiwa convocation mbili na parquet general près la cour de cassation, licha ya kumwambia bwana unahitajika, mahakama inakuita uende usikilizwe, yeye hakuweza kujitokeza. Haya, hiyo samedi sasa ndo akafanya chapu chapu aweze kutoroka ili asikamatwe na mahakama, lakini bahati mbaya kwake mahakama ikamwekea mkono. Sasa hivi anaugulia maumivu kwenye mikono ya sheria. Kwanza hapa hivi kesi zinakuwa mbili, detournement na usiku kimbia. Kesi ni kesi nyingine. Aonagi mfungwa sasa, mfungwa anakimbia mahakama ona ni jela, inakuwa ni kumvunja miguu. Motife alikuwa anakimbia basi. Aya, twende kwa bwana Charles Bisengimana. Charles Bisengimana, ancien chef wa la polisi muvila ya Kinshasa, ambaye alikuwa ni homme fort à l'époque politique, anaambia ndugu yake, na huyu ndo alikuwa na gérer masuala ya nchi, huyu Charles Bisengimana. Unajua mu serikali muko ba M23 ba Rwanda ba mingi, muko watu wengi ambao wanatumika na M23 wengi. Ndugu zangu, mutusi yeyote, 99% ya mtusi mwenye iko Mkongo, mi nasema 99% ya mtusi mwenye iko Mkongo ni membre wa M23, na sio Mkongo tu. Rwanda yeyote mwenye iko mudunia na Muafrika na Mukongo, 99% ni ba membre ya M23. Kuna taarifa moja ambayo nilipata kutoka Kinshasa. Niko na watu Kinshasa. Kuna mtu anaitwa Oswald. Nilizungumza hii taarifa, alikamatwa hapa Resama. Na nani mwingine huyu naye nani naye alikamatwa pia. Yes, ngoja sasa nikuonyeshe, niwaambie hizi taarifa za hao watu, kisha hao watu walivyokuwa sio watu wazuri mu republiki yetu. Unaona? Juu hii kuendelea kuwamezamezea mate ni jambo ambalo liko linatufanya sisi tuzidi kuwa ba distrait. Hadi Purusi anaenda anachukua Matias anamrudisha kuporo ya Kalundu. Juu yeye ni nani? Juu yeye ndio iko na intelligence gani ya kujere poro ya Kalundu yenye wengine bana? Hawa watu sio watu wazuri kabisa mu republiki. Wako na vuruga nchi huku wanajifanya kwamba ni watu wema, wanajifanya kujaribu kujilizaliza, oh sisi hivi hivi. Sio watu wazuri. Hata wakija kusema bwana sisi hatuko ile ngambo, tumeachana nao. Kuna mtu anaitwa huyu ni Lieutenant General Martin Malu. Sawa? Lieutenant General Martin Malubuni ambaye ni chef militaire wa nyumba ya rais, ameweza kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kumkamata infiltre mwingine ndani ya administration ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kukamatwa kwa bwana Jacques Ndala, nafikiri hii nilishawahi kuzungumzia, ambaye hakuweza kuficha mambo mbele ya viongozi hao wa jeshi la taifa. Alizungumza kwamba kuna DG ambaye ni Amekwisha kustaafu wa OCC ambaye ni Oswald Mukingi Bahimana. Unaona, Oswald Mukingi Bahimana yeye ni financier mkubwa wa M23 ambaye anakaa jijini Kinshasa. Baada ya kukamatwa pia huyo bwana naye akataja, mnisikilize, akataja Watusi wengine, DG wa FPI Bwana Tade Mutware Binyonyo, ancien membre wa RCD na AFDL, notable wa communauté ambao wanajiita Banyamulenge, Banyarwanda. Ona hizi taarifa. Wakati huo huo, Oswald Mukingi Bahimana aliweza kumtoa ndugu yake huyo DG wa FPI Bwana Tade Mutware Binyonyo akiwa kama anayehusika na upelelezi na pia kuweza kutoa fedha za kutosha kwa magaidi wa M23 Twirwaneho na Red Tabara. Unaelewa pale? Aya, watu wa General Martin Malu. Martin Malu ni nani? Ni chef militaire wa maison ya chef de l'Etat. Ile ambayo ilikuwa occupée na kina Ntumba. Hawa pia wanawashutumu kina Azarias Ruberwa Moise Nyarugabo ambao wanakuwa wakizungumuza na wao. Huu moya Tade walimkuta en pleine communication na kina Azarias Ruberwa, wanazungumzia mipango yao ya M23. Hawa ndo wako wanakusanya pesa mu Kongo, communauté yabo ya Banyarwanda viva au Congo, banakusanya franga kila wakati, na zile franga banazituma wapi? Kuba M23 na kupigwa neo Red Tabara. Huyu bwana Tade iko na nyumba takriban 40, parcel 40 ziko Kinshasa, surtout Gombe, maeneo ya Nsele, maeneo ya wapi, donc tu mule muma quartier zenye ziko za batu wenye uwezo wao muvile ya Kinshasa. Kwenye shafika Kinshasa wanajua nikisema Nsele, nikisema Gombe, nikisema nani, aya utanambia wana sawa. Na hawa watu wanakutanaga mavikao kila weekend, na katika vikao vyao kila general mwenye iko mu FARDC mutusi anaendaga mwile kikao. Kila soldat mwenye iko mtusi anaendaga participer mwile kikao. Kama hataenda juu kisi wako wengi hawezi fanya kikao, watajulikana wale vichwa mkila cellule, juu biko na macellule, kila cellule sote tuseme kwamba cellule A iko na watu desa, représentant wao anaenda atakwenda kuwapatia message gani yenye walizungumza. Cellule B hivyo, wako na groupe WhatsApp yao mule ndani wanaongea ni Kinyarwanda tu. Mule groupe WhatsApp muko Azarias Ruberwa, hawa kina Tade, wakina Paul Kagame, yani ile clique ya wale viongozi wakubwa kubwa wa M23 wao wanazungumza ni Kinyarwanda tu juu ya kwao wao wenyewe. Hiyo hiyo Mwangachuchu ndiye alikuwa kiongozi mkubwa wa hawa watu. Baada ya hapo ambaye alikuwa anafuata ni huyu bwana Tade. Kisha sasa huyu mwingine mwenye alikamatwa Oswald alikuwa ni mtu wa tatu. Huyu Charles Bisengimana naye ambaye alikamatwa pa juzi juzi, naye pia ni mtu mzito katika hiyo organization yao ya Rwanda. Sasa mkimwangalie kombie koma ukisa mwangalie ni jinsi gani jinsi tuko ku point, no, tulikuwa ku point ya kuperdre nchi hii control yake.
Kisha hawa hawa ndio wako wanalilia, wanasema oh, nous ne sommes pas représentés mu manani mbalimbali za leta. Directeur wa FPI, FPI ni kitengo cha leta kinaitwa nini fond nini ayaya nasahau FPI, fond de promotion, fond de promotion kama de l'industrie hivi, yeah, yes. Hii FPI ndio inafinansaka ba entrepreneur, wajasiriamali kupata mikopo nini, hii ndio inatoka sasa. Venons voir est-ce que ce sont des Congolais les bénéficiaires? Balikuwa ni ba Rwanda ndio walikuwa wanapata mikopo kutoka mui fond. Inchi bya mingi sana vilikuwa vinaenda shaka bagara. Ni kipindi cha habari na maelezo. Leo Roger Seko, sijui nikupe nafasi pia, lakini bado na mambo mengi hapa ambayo nitakiwa niweze kufungua macho wa Kongomani. Ngoja tuangalie dakika, ya nitakupa dakika za mwisho mwisho. Utachangia nini ambacho uko nacho kwenye kipindi hiki cha habari na maelezo. Haya, ndugu zangu, hii ndo kazi kubwa yenye serikali ya sasa hivi iko naenda inafanya. Utagundua kwamba hata kama ulikuwaga kuposte ukafanya madudu yako contre la République, un jour on va t'arrêter. Na usimlaumu mtu sawa na ni sawa na kuarrêter. Unaona? Na hii kazi yenye rais iko nafanya na hii serikali yake haiko kazi ya kubeza, ni kazi kubwa, ni kazi ya kufukua fukua. M23 iko na soutien kubwa kwanza yenye iko ndani. Watusi wote ambao tuko tunatembea nao tunawaona. Attention na mtu ambaye anaitwa Mutusi, attention sana, surtout mu republique yetu ya Congo. Attention, bora hata Batusi ya Kenya, Batusi ya Uganda, Batusi ya Rwanda, na ni Batusi ya Tanzania, wale wako contrôlés na serikali, serikali zao zinawacontrôler vizuri. Tanzania kuna Watusi ambao wanaishi mle ndani, Watusi kabisa, na wanafanya kazi, wako immigration, wako polisi, wako nini, wako mle ndani ya serikali ya Tanzania, lakini hawana hii michezo michezo yenye sisi tu tunafanyiwa huku kwetu. Uganda wakati Watusi Kagame iko deuxième personnalité mu ANR ya Uganda, mu service ya renseignement. Waganda walisimama wakasema hapana, hapana, kama utapatia huyu Mtusi ANR ya nchi yetu, mtu wa pili, donc nchi yetu yote anaimaîtriser, anajua pa kuingilia na pa kutokea. Hapana. Waganda walimtoa Kagame pale, wakasema no, no, ipo tuwasaidie mwende murudie kwenu. Unaelewa? Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuendelea kuwa hivi. Nchi ilikuwa iko inaenda pabaya mno, ni lazima tubadilishe huu mfumo. Hatukatai kuishi na Watusi. Ah, no, no, no. Hatukatai kuishi na Watusi, lakini hawezi kuwa napewa maposte stratégiques hivi za kuangamiza nchi. Tena ni watu wenye wote ni wapasteri, wote ni wapasitere. Papa Moise Nyarugabo vile vile pasiteri, Azarias Ruberwa ni pasiteri, hao wote wakina Tadei wakina nani wote ni wapasiteri. Na uende ukute mu makanisa ya hawa Watusi bapasiteri, na mule mule makanisa ndo wanafutia mabunduki, mule mule makanisa ndo wanapangaga mipango ya kuangamiza wengine, mule mule makanisa ndo mauaji yote wanapangaga wakiwa ndani ya makanisa zao. Tulishuhudia Kapangwa Gapangwa Uvira Katoliki, gisi alikuwa anatoa mani silaha, gisi alikuwa anafanya Gapangwa mumane manona sisi kwenda manona twiti ile miaka ya nyuma. Nani mwenye akumbuki Gapangwa? Tunamjua. Wakina Laurent Nkunda wote, wakina nani wote, wengi walikuwa ni wapasteri. Asilimia kubwa ya watu wanajifanya kuwa ni wapasteri, wanapitia makanisa, na ndio hii yenye sisi tuliweza kuwa ba distrait, tukawapatia makanisa zetu, wanakuia unamwachia kitanda, yeye analelea kitanda yako, ase pastor anakuia, kumbe ni mtu wa ovyo. So Congolais telema, kolala nanu te, il faut tufungula miso.
Sasa hawa wanasiasa wa Kongo wa sasa hivi wakina Delly Sesanga na wengine, tuko mu 2026, mnaanza kuongelea masuala ya election ya 2028. Hii ni bangi. Hii ni bangi. Delly Sesanga anafanya vikao vyake na waandishi wa habari, anaanza zungumzia 2026, 2028, Felix il faut atoke, asiwaze kama tabakia, watafanya wanachoweza wananchi wamtoe. Quel peuple qui va se mettre derrière Delly Sesanga pour aller chasser Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au pouvoir? Peuple gani? Delly Sesanga mwenyewe ana hata 1000 personnes mu Kinshasa. Angalia ba politicien bamwe benye habana ni influence mu Congo, hawana ni nini mu Congo, mais atajitia tu parce que ni ile ni démocratie. Akomi kofinga nanu président de la République, akomi komikotisaki ye aza boye, akosala boye, yo kosala nini? Wanasiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaanza kusonge 2028, wanataka Felix aachie pouvoir, mtu mwingine achukue pouvoir. Mtu nani? Mtu mwingine nani? Ndio maana wanasema toko kende ti ti na bit. Ile pesa viva. Jamani, mimi siko mambo wa UDPS, unaona? Lakini na encourager ma effort ya chef de l'État. En tout cas, nilikuwa naangalia baadhi ya ma réalisation zenye anazifanya Kanyama Kasese. Bale bapeti bakuluna bamwizi babandi bote ewana walipewa mafunzo Kanyama Kasese hivi tuku wanaitwaga ni le bâtisseur, wajenzi, kuko ba maçon, kuko ba ingénieur, kuko ba plombier, kuko ba ni yani maaktivite zote bakutengeneza mabarabara ewane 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 ewane. Kanyama Kasese hii nani service national iko na fournir babiana bachapa kazi moja ya bala. Hao wote wa mwizi wa mwizi mitaani wote wako na kamatwa, wanaenda kule wanabadilika, wanakuwa watu ambao wanafanya kazi. Na hii pia nilikuwa nataka hawa viongozi wa M23 ambao watakamatwa waende watupwe Kanyama Kasese. Roger, tupatie nini kenye uko nacho kwa siku ya leo?
Naam, asante sana mwenzangu kwa kunikaribisha ndani ya studio tena ili kuja na habari na maelezo, isipokuwa tu habari ambazo ni za huzuni kwamba ni kusema kwamba habari ni za huzuni ambazo huko jimboni Kivu ya Kaskazini, jimboni Kivu ya Kaskazini, Nord Kivu, ambapo raia hiyo jana wameandamana barabarani. Nakwambia ndio maana nakwambia raia ndio nguvu yote. Na ndio maana nisema maamuzi yanatakiwa kutokana na raia, yanatakiwa kutokana na raia ili wapate kujikomboa wenyewe, kwa sababu unaona kwamba kwa wakati mwingine hao wafanya siasa wote wanataka kutumikisha ndio raia. Raia hiyo jana imeamka barabarani hapo katika mji wa Goma na kutomboka, kwa sababu kuna viongozi mojawapo wa M23 ambao waliofanya matombola, mchezo wa kubatisha tombola, ambao walikuwa wanaambia kila mwananchi yote mwatataka kucheza hemo atauza billet mu 2500 francs congolais, na ile billet anakuya siku ya tirage, akiweza anapata mpaka $10,000, $10,000, $10,000 anapata. Uone uchete 2500 francs congolais uganye $10,000. Batu gesi walikuwa wanapenda facilité, watu wengi sana, wengi sana walienda jifanya wakata walienda uza mabie moyo demi, wakauza wengi sana. Lakini sasa siku ya tirage ilikuwa sasa hiyo jana ndio siku ya tirage, kuangalia wanani wenye wataganye. Cha ajabu siku ya tirage batu banakia fika, ba organisateur walikimbia na franga yote. Njo raia ilishuka barabarani, wasikia njo vile kabisa balishuka barabarani.
Gari
Haiko tu katika mji wa Goma, vile vile hata pale pa Bukavu ambao ilikuwa ni kusema kwamba nao wali hapo maeneo ya Bukavu nako walikuwa wanafanya hiyo matombola, na Bukavu nako vile vile raia ambao mmoja wao waliandamana wakasema kwamba hawakubaliani na hali hii ambayo inafanyika ya kutaka Kuona ni kugandamiza raia, na kwa kwanza wako katika hali ngumu ya maisha, asha tena waende kula pesa yao.
Anapendaka vya bure. Mnaona makanisa nabakia wazi leo, wanakia kutombola, munaona
Hii ikaonyesha kwamba upande mwingine M23 inataka kuwafelisha raia na kuwafanya maskini zaidi.
2500 inaenda vitu vinaharibika apres Goma Bukavu nako vya tombola vinaharibika.
Hatua hii inaonyesha kwamba kuna upande mwingine raia inaweza ikatoa maamuzi yao yenyewe na ikapambana na adui ambaye ni M23, na kusema kwamba M23 waliorganizia matombola ni kupima tu raia na kuangalia jinsi wanaweza kula pesa za wananchi, na walifanya hatua hiyo, wanakula pesa za wananchi, lakini wananchi waliamua wanawakangia barabarani kama unavyoona hapo, walilalamikia kwamba hii ilikuwa ni wizi sana ambao unaonekana na M23 kwa wanawafanyizia kwa kula pesa yao, na waliandamana.
Wala Kukimbizana njo kukimbizana, maana watu kukimbizana njo kukimbizana, mon cher. Wale watu biko trop, ona si kule vile watu wako trop,
Na hicho maana kila wakati tunakuwa tunazungumza kwenye kipindi cha Baraka1 TV habari na maelezo, ni kusema kwamba mwenzangu, M23 ni wezi kwanza, ni wapiaje, ni wapiere wa nguvu sana, wanafanya mapiaje DC par la, na wanataka sasa, wanaona kwamba ile ambao wako naiba kila wakati haijatosha, ni heri sasa waangalie jitihada za kufanya juu kule sana pesa za watu, sasa wale sana pesa wananchi ambao wako nayo mfukoni wawatoshe nayo, ili waje wanabeba kabisa wafanye wananchi kweli wawe wa maskini.
watu biko trop.
Ndio maana walikuwa wanataka kula pesa za wananchi, na hiyo ni kutosha kwamba sio vizuri. Na ndio maana kila wakati tunaambia wale ambao katika mambo hii ya M23 wajiuzulu, wajisalimishe. Kujisalimisha tu ni jambo la muhimu, na ukijisalimisha utakuwa umefanya jambo muhimu sana ili kusaidia na kupambana na ugaidi wa M23.
Haya, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 12 jioni. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Bye bye.